Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Swala la Rwanda, Rwanda hawakwepi. Rwanda wanashiriki, na tukimaliza tu nani hii under 20 tunahamia Kigali kwenye under 17. Kwa hiyo sio kwamba wanakwepa. In fact walikuwa washiriki, lakini wenzetu imetokea wizara yao ya elimu imeruhusu shule zifunguliwe. Kwa hiyo shirikisho lilikuwa linapambana na wazazi. Wazazi walikuwa hawataki kuwaruhusu vijana wao waende kwenye mashindano, wanasema watakosa masomo. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu zimefanyika, na ndio maana tulichelewa sana kutangaza, kwa sababu bado wenzetu wa shirikisho la Rwanda walikuwa wanahangaika, lakini baadaye wameshindwa. Na hiyo under 17 kwa sababu wao ni host, basi wenyewe watajua jinsi gani ya kuweza kufanya. Lakini itakuwa Disemba wakati shule zimefungwa. Kwa hiyo nadhani tutamaliza tarehe 29, na maana Christmas pia itakuwa mashindano yanachezwa, kwa sababu yataanza tarehe 13 mpaka tarehe 29. Kuna tatizo kidogo linatusumbua ambalo tutalifanyia kazi kati ya Rwanda na Burundi. Tukicheza Burundi, Rwanda hawaendi, tukicheza Rwanda, Burundi hawaendi. Kwa hiyo tutaamua tutumie, tuangalie jinsi gani ambapo hao wenzetu waweze, kwa sababu kwa maana hiyo ina maana Burundi watakosekana kule under 17, na wana timu nzuri wamejitayarisha, lakini kwa hiyo tutaangalia kwenye vikao, tuangalie tufanye utaratibu kuweza kuyaweka sawa. Hivyo hivyo ndio maana hawakwenda Uganda pia. Kwa hiyo kuna vitu vingine Uganda. Sasa sisi Tanzania sisi tunaenda kokote, yoyote tunamkaribisha. Na ndio maana wakuta tuliamua haraka sana kuya rescue mashindano haya tuweze kuya host. Kuhusu swala la senior, ndio maana nimesema tunaangalia hivi CECAFA senior tukicheza mwezi Disemba, kuna ratiba ya kucheza Disemba. Sasa hivi tunakwenda Disemba, kutakuwa na hiyo under 17, lakini kuna na ligi mbalimbali, lakini kuna chani inakuja. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tuangalie. Maana nasema kwenye kikao chetu tutaangalia jinsi gani kutengeneza kalenda yetu na kuweza kuangalia na mashindano haya ili tuweze kuyachezesha kwa tija zaidi. Tulichukua under 17 kama mnakumbuka boys mwaka jana Tanzania tukachukua under 20 girls, Uganda wakachukua under 17 girls. Mwaka huu tena tumekwenda kuchukua girls under 17. Kwa hiyo timu zetu zinafanya vizuri, na kwa nini wanatualika? Wanaona jinsi gani tulivyo serious na mashindano haya. Mimi naomba tu waandishi wa habari mtupe support, mtupe support kwa ajili ya hivi tunavyovifanya. Ni vizuri mkitoa support, mkituzungumzia vizuri, hatukatai kutu challenge, lakini basi mtu challenge kwa yale ambayo kweli ni ya msingi, sio mtu ana challenge tu. Mtu anasema sijui CECAFA haijalipa mishahara wafanyakazi. Hivi wafanyakazi gani? Kuna mfanyakazi ulimwajiri wewe ambaye hatujamlipa mshahara? Au hatuna hela? Niwaambie kwamba kama ambavyo sasa hivi TFF tunapata hela kutoka CAF na FIFA, hatuna restriction, na CECAFA nako tumesafisha hivyo hivyo. Hivi ninavyoongea tuna hela tu kwenye akaunti zetu na tunafanya mashindano haya comfortable kabisa. Kwa hiyo wana, mimi nawaambia kuna mwanga mzuri sana kama tunavyoelekea Tanzania na CECAFA pia tutakuwa hivyo hivyo. Alafu pia sio wajinga wale wenzangu wale. Kuingia tu sina hata muda mrefu wakanikubalia kuwa kiongozi wao. Ni kwamba kuna kitu wanaona.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.